Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Huo ndio mpira.
Miongoni mwa siku ambazo Kisugu amekuwa na utulivu mkubwa kukuacha wewe uzungumze kwanza kwa kukupa nafasi ni hii leo. Mikoi Kisugu. E bana, hapa najiuliza kwenye kichwa changu nianze na la Simba Sports kwa sababu ndo lilianza tarehe 23 au nichukue la mtani ambalo lilifuata tarehe 24. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Siku ya Jumatatu, afya njema. Tumekutana tena kwa mara nyingine wa Tanzania tukiwa na afya njema. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni jambo la kuendelea kumuomba ili aweze kutulinda nasi aendelee kutupa afya njema. Kimsingi niseme tu tuchukue nafasi hii pia kuliombea taifa letu na kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, Mwenyezi Mungu aweze aendelee kumlinda ili aweze kusimamia vizuri la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeanza na swali la kuniuliza kwamba wapi nianze. Mimi nasema kwangu kama ni bahari, wa siku zote bahari haiwezi kukaa na uchafu. Na ndio maana ukinywa maji ukitupa kopo katikati ya bahari, mwisho wa siku, siku ya kwanza ya pili utalikuta liko ufukweni. Ukimsikia mtu amezama katikati ya bahari, lakini kesho na kesho kutwa utamkuta yuko wapi? Yuko mfukoni. Kwa hiyo unaponiambia nianze wapi, mimi nakupa nafasi ya kwako, kwa sababu mimi kama ni bahari, kwa sababu siri ya bahari siku zote haikai na nini? Uchafu, kana uchafu.
E bana, umeanza vizuri zaidi kwa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mara baada ya Young Africans kutinga hatua ya robo finali, alitumia ukurasa wake wa Instagram kuwaposti Young Africans kwa kufuzu hatua ya robo finali. Pengine kuna kitu kilikujia kichwani kwa kuwaza kwamba Simba Sports nayo ina jambo la ziada la kufanya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwanza rais amekwenda kutekeleza majukumu yake. Unapokuwa rais, maana yake kilichokuwa ndani ya nchi yako vyote vinakuwa mali yako. Kwa swala la kupongeza ni jambo la kawaida. Mimi nafikiri amekwenda kutimiza majukumu yake, sio wao tu. Mimi nafikiri itafika mahala rais, hata sisi itafika muda naye atachoka kutupongeza, kwa sababu sisi tushaingia mara 4 na zote alikuwa anafanyaje?
Anapongeza.
Anatupongeza. Kwa hiyo kwangu mimi sio jambo la ajabu, jambo la kawaida, amekwenda kutekeleza majukumu yake.
Mara tatu.
Miaka 25 unajua kufika hatua hii sio mchezo.
Ni kweli miaka 25 ni mingi sana. Na ndio maana hisia hapo ulivyoniambia wakati ndugu yangu anazungumza, nikamkumbuka mzalamu mwenzangu kutoka Bagamoyo hapo. Anaitwa Mwinjuma Muumini, nafikiri sasa hivi anaishi maeneo ya Kijichi Kijichi kule. Aliwahi kuimba sasa mgumba sasa amezaa. Tena kwa fujo watoto watatu. Mmoja dume, sio? Wawili kike. Amefanana na sura nani? Mwinjuma hakuimba ule mwimbo kwa bahati mbaya. Mwinjuma hakuimba ule mwimbo labda kwa sababu tu amelala ameamka. Watunzi wa zamani walikuwa wanaimba nyimbo zao, ndani yake kuna mafundisho juu ya ile nyimbo. Na inawezekana, na ndio maana kwenye nyimbo za zamani mpaka leo zinaendelea kuishi, kwa sababu yale maneno yaliyozungumzwa matokeo yake sasa ndio yanafanyaje?
Yanadhiri.
Yanadhihirika. Leo ndugu yangu mmempa mic hapa mpaka kajisahau. Anasema Yanga ndio timu ya kwanza kucheza robo 98. Kasema we?
Anakusikiliza?
Kasema mbona unataka kumgadi?
Ndiyo, amesema. Asimgadi.
Kasema.
Nipo naye hapa.
Akaenda mbali zaidi akasema ukitaka kufika hatua kama hizi maana yake lazima ujifunze kwetu. Wachukue kanda zetu waangalie wajifunze.
Joka.
Hii yote inasababishwa na kitu kimoja tu. Ukitaka kupima uwezo wa mtu apate maendeleo ya ghafla, pale utapima uwezo wa mtu na akili ya mtu ikoje.
Ni kwamba Young Africans wamepata maendeleo ya ghafla.
Ndio kipimo. Leo naona maneno yote wanamaliza wao. Leo wanasema sisi ndio watu wa kwanza bwana kumpiga mtu goli 4. Mwaka juzi kuna mtu kafunga goli 7 kwenye nchi.
Mwarabu.
Tena mtu aliyefunga goli 7, wakati anafunga goli 7 ni 12 kwa ubora katika bara zima la Afrika.
Unamzungumzia Horoya?
Au unamtaja wewe? Mwambie huyu. Alafu anakuja na hoja yao ya kipuzi sana, anasema Mwarabu. Tunazungumzia klabu bingwa. Leo Yanga washakuwa wabaguzi. Mwarabu ukimfunga sawa, ukimfunga mtu mwingine sio Mwarabu sio sawa.
Dosa, mmeanza ubaguzi wa kusahau.
Unapeleka madosa tena.
Naulize.
Ah, basi rudi kwa Dosa.
Niulize. Kisugu hapa ametukumbusha kwamba Horoya alishawahi kula wiki hapa katika dimba hili hili la Benjamin Mkapa ambalo wewe umepata 4 kwa Mwarabu. Ni kwamba hili ulikuwa umelisahau?
Nadhani hajakuelewa Kisugu. Yanga ndo klabu ya kwanza pekee kumfunga Mwarabu bao 4 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kisugu anazungumzia Waarabu.
Mwambie akaangalia rekodi zake vizuri.
Achukue rekodi ya mwaka gani hapo? Hebu mpe takwimu.
Akaangalia Ittihad ya Misri, sisi tunacheza nayo.
Kaka hapo.
Uwezo ukasenga kigezo eti kwa sababu mimi nilipata 4 basi la mwenzangu lazima apate nini? Hakuna mpira huo duniani.
Sasa hapo unakataa.
Tulia basi kwanza. Tulia shekhe. Tulia. Kwa sababu na ndio maana nikasema siku zote ukitaka kupima akili ya mtu, hususan mtu aliyekuwa hali ya kimaisha yuko chini, apate maendeleo ya ghafla anasahau kila neno. Si umeelewa? Lakini mimi namwambia ndugu yangu Dosa, haya yote ambayo unaonekana yanafanyika sasa hivi wanaofanya wao, sisi tumeshafanya. Unajua hakuna kiumbe kibaya duniani kama shetani. Kasome Taurati, kasome Injili, kasome Zaburi, kasome Qurani. Hakuna kiumbe kibaya duniani kama nini? Shetani. Lakini kuna muda shetani anakaa kwenye mti akipigwa na upepo anasema huyu Mungu anajua, kumbe upepo una utamu kama huu.
Kisugu.
Niache kidogo hapa, mbona unakimbia? Hapa mbona unakimbia shekhe? Unajua vizuri habari ya shetani?
Tuendelee. Nilikuwa na swali kwenye hicho.
Au kidogo na wewe na mapigo ya moyo anakupata maneno yangu.
No, hapana.
Basi tuende kwenye swali.
Kuna swali limekuja niulize.
Tuende kwenye swali basi, usipoteze swali lako kama mtawapa watu habari za shetani.
Kisugu Mikoi, kuna hili ambalo limekuja kichwani naomba niulize. Miaka ya nyuma kidogo Young Africans walikuwa wanatamani kujifunza kutoka kwa Simba. Lakini kipindi hiki au dhama hizi ni kwamba Young Africans yeye sasa kawa mwalimu na anataka Simba mjifunze kutoka kwao. Ukinukuu maneno aliyozungumza Dosa utakipata hiki ambacho ninakuuliza. Yapo yale ambayo yana umuhimu kutoka kwa Young Africans na Simba Sports mnapaswa kuyachukua kama fundisho kwenye klabu yenu.
Toka nikujue Jafet, hujawahi kuniuliza swali la ajabu na jepesi kama hivi. Ukisikia maji na mma yote ni kitu, ukisikia yote ni kitu kimoja.
Lakini kwenye kamusi ya Kiswahili sawa.
Niachie basi kwanza, wewe umeuliza swali. Mbona unakuwa na haraka?
Sawa, na hapana, muda upo.
Jafet, au muda wako unakwisha kwisha. Jibu liko hivi. Hakuna chochote Simba Sports wanaweza kujifunza kwa Dar es Salaam Young Africans. Leo wanazungumzia robo ya mara ya kwanza. Si tunazungumzia robo mara ngapi?
4.
Nani ajifunze kwa mwake? Wao kwa kwanza wanaingia robo, wanamfunga mtu goli 4. Sisi kwa mara ya 4 tunaingia robo, anafunga mtu goli 7. Nani kwa kujifunza?
Jibu wewe Dosa.
Wewe si unauliza swali unampelekaje Mike Dosa? Jibu wewe. Huyu utamuonea uwezo wake mdogo. Uliouliza wewe swali unatakiwa ujibu, sio Dosa.
Kaka punguza jazi baba.
Leo Dosa kwa mara ya kwanza anaambia watu Yanga ndio mtu wa kwanza kucheza 1974. Hakuna mzee wote anaweza kubisha hapa aje abishe mwana Yanga. Simba ndio timu ya kwanza inacheza nusu finali ya klabu bingwa.
Acha uone bwana.
Wewe ulikuwa unajua haya?
Sasa kama
Inaumiza.
hivi mbona nyinyi mnapata tabu kuuliza hawa? Na ndio maana mimi niwaje kukwambia Jafet, nitakukataa kwa sababu unaletea huyu bado.
Lakini wanasema mwanafunzi wako huyu.
Kama mwanafunzi wangu na mimi nishamkataa, nimekwambia huyu bado. Mimi nimesema hivi, wako wazee wa Yanga hapo, wako hapo.
Hamna.
Waje waseme Kisugu mwongo.
Wananchi si wapo hapa?
Waje, hamna mwamba anaweza kuja kukaa kwenye benchi yangu. Mimi nasogea hapa aje.
Kaka huko.
Wananchi
Waje.
Jafet, endelea mbele, achana hizo.
Hakuna. Sasa huyu analopoka. Huyu ulopokaji wake tumsamehe. Lakini Jafet, mimi nataka nikwambie na wasikilizaji, bado Yanga wanatakiwa kuendelea kujifunza kutoka kwetu. Sisi tunaingia robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, tumeleta mafanikio kwa Simba Sports pamoja kwa nchi. Mtitu anajua. Mtitu anafanyaje? Anajua. Simba anakwenda robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tunapeleka timu nne, Yanga gani anaweza kubisha aje kaya hapa?
Kaka sogea huko. Hem, sogea huko basi.
Sinaeleweka vizuri? Kwa hiyo wao ndio wana sababu sisi kwetu kufanyaje? Kujifunza.